Twende mbele.
Sitoki hapa bila mjumbe.
Twende mjumbe nani? Mjumbe nani? Twende tutakutana huko huko na mjumbe, tutakutana huko, twende.
Kushtakia kwa mkubwa wa polisi wewe.
Wewe utajua mwenyewe, huwezi kustaki jamhuri.
Nitamwambia Maita.
Hii ni jamhuri, unataka kushtaki jamhuri.
Jamhuri sio kuwa na kitambulisho.
Mimi na kitambulisho kinahusiana vipi?
Jamhuri gani hiyo?
Kitambulisho utakuta kituoni. Tuondoke, twende bana. Tutole mambo yako hapo, macho yako unatorea hapa.
Alafu usinifuate fuate.
Lazima nikufuate wewe, si mtuhumiwa.
Mtumia nimeiba.
Ah, hujaiba.
Mimi ni kibaka nimeiba.
Mnafanya matukio hapo, alafu mnafanya mambo ya ovyo ovyo hapo, unaleta vurugu hapa. Unaongea vitu visivyoeleweka.
Si uvurugwe.
Bana tuongoze bana, teremka hapo bondeni huko, tuelekee huko mara.
Ah, usinipelekeshe namna hiyo.
Utaenda mararoni huko, takupeleka paka mwaroni.
Niende malaloni mimi nimekufa.
Wewe unabishabisha, unaongea na kamanda askari mkubwa hapa, alafu unaongea porojo.
Alafu usinifuate nyuma. Kaa hapa pembeni yangu, sitaki unifuate nyuma.
Wewe sasa lazima nikae kwa ajili ya usalama, nikae pembeni yako, unataka kufanya nini?
Eti mnasaidia raia, raia kumsukuma sukuma kama mbwa.
Hakuna leo kushika bana, hakuna leo kukamata hapa. Hizo
Raia unamchukua taratibu tena akipenda, sio kumsukuma sukuma.
huo ni wasiwasi wako mwenyewe. Twende, unajistukia wewe, twende. Usilete habari zako za ovyo ovyo.
Usinisukume mimi.
Utaenda bana. Wewe twende bana, wewe unatembea taratibu bana, wai. Unaniangalia tena.
Alafu usinichukue mimi kama jambazi.
Sawa, twende.
Umenisikia? Kama ni pesa yako utalipwa hata milioni.
Ndio tuondoke. Yaani we
Sitaki unifuatilie nyuma.
sasa unataka kupigana na askari?
Ni kibaka mimi.
We unaleta ukaidi.
Askari kitu gani? Nyinyi wa Tanzania ndio mnatakiwa mtulinde, lakini mnanipeleka kama mbwa.
Wewe ni nani? Wewe ni mgeni?
Ah, kwenda, usinipigie kelele.
Kama ni mgeni tukujue. Au wewe umevamia kwenye nchi hapa unaleta ukaidi? Nyinyi usilete habari zako.
Kwani umesikia mimi ni mkimbizi?
Unajua kituoni bana, roka tu. Ongoza.
Una tabia mbaya sana wewe.
Sasa paka rangi iwe nzuri ipendeze, twende. Unaogopa?
Usinipeleke peleke namna hiyo, mimi sio mvuta bangi mimi.
Lazima nikupeleke, wewe hutaki kupelekwa, twende. Mimi ndo askari mkubwa.
Kwani vijana mimi kijana mwenzio?
Ah, wewe utajua mwenyewe, twende roka hapo huko au nikupeleke mararoni.
Siendi sasa, siendi.
Basi nikupeleka mwaroni, twende. Ongoza. Twende bila shuruti, utapiga magoti hapo, ruka kichura chura, wewe utembee kama ng'ombe. Twende. Au utembee kama nyoka. Titazame bana. Twende bana, wewe vyo.
Sasa usinipeleke kama kibaka mimi.
Ah, lazima nikupeleke. Wewe si mtuhumiwa wewe.
Mtumio nimeiba mimi, nimeiba.
Wewe twende bana, kazi wewe jambo kwanza julikani kwamba wewe ni mtuhumiwa, twende. Wewe twende huku, usilete mambo yako ya ovyo ovyo hapo.
Alafu
Za saa hizi. Za saa hizi sina kusalimia lakini
Shida yako nini?
nina maneno nataka nikwambie.
Nimekuuliza shida yako ni nini?
Nina taarifa nataka nikwambie.
Kuhusu mapenzi au
Nimepita huko mtaani wa kwenu huko, nimemwona mama yako kakamatwa na askari.
nini?
Umenisikia sio kama hujanisikia?
Shu. Shu, shu. Umesemaje? Shu.
Wewe unatukana serikali? Hebu anza kuangalia, unaweza kawa na viwembe. Hii nini?
simu afande.
Lete. Lete.
Sasa hata mtajua afande anachukua nitatoaje vipi?
Lete viatu. Kaa chini.
Sasa ndo nimeletwa huku, mwanangu atajua kweli? Simu amenipokonya, atajuaje sasa mwanangu kapigwa? Lakini kama siku ile nilivyokamatwa, niliona kuna mtu pale. Itakuwa sio Shuu kweli yule. Basi atakuwa amemwambia, lakini hasira hasara. Leo mimi nakaa lokapo kama mwizi. Ni kitu ambacho sijategemea kama ningekuja kuwekwa huku ndani kweli mimi.
Mama, ndugu zako wako wapi?
Wako hapo bondeni hapo Mwembeni.
Una namba zao kichwani?
Nami namba ya simu sijui kichwani.
Umeisevu nani?
Kapipi.
Ah.
We Konki, haya maji si ya kunywa watoto, twende ukanywe huko.
Ya kijana nakusikiliza.
Samani kamanda, nimeambiwa mamangu kakamatwa. Nimekuja kuhitaji kujua kosa lake ni nini na kwa nini akamatwe, na ikiwezekana nimtolee dhamana aweze kukaa nje.
Mama yako anaitwa nani?
Sofia Juma au Bichifu.
Sofia Juma. Ja, tuangalie hapa Sofia Juma. Sofia Juma hapa tuangalie. Sofia Juma. Wewe mtoto wake?
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Privatus Kapipi.
Kapipi. Okay. Sofia Juma yuko wapi huyu? Okay. Nimepata jina lake hapo huyu Sofia Juma. Huyu mama huyu ana matatizo sana huyu. Yaani mama yako anashutumiwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza, anaikasifu serikali. Yaani hana adabu, hana heshima. Anaongea tu ovyo ovyo tu kama vile chaijaba. Kosa la pili, nataka nijue pale kwenye ile jengo inafuga machizi.
Hapana.
Ile ni jengo la Mirembe.
Afande Kisoda, labda nisikilize kitu kimoja nikwambie. Ujue huyu mama ni mamangu mzazi. Huyo chizi ni mke wangu mimi.
Sasa
Kamanda, tusende huko, tusifike huko. Mimi naomba hili jambo tulimalize kiume. Wewe niambie unahitaji nini ili mamangu akae huru. Tukikaa hapa tukaa hivi na hivi na hivi na hivi, haita matter, haita make sense. Naomba hebu niambie tu unahitaji nini ili mamangu akae wazi, akae huru. Tambua hata kumweka ndani unamuongezea matatizo. Sitaki kumpoteza mamangu, sawa? Naomba nisaidie kamanda.
kumbuka kesi yake ni kubwa. Makosa yake ni mawili kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo. Kesi ya kwanza, ana kesi ya kukashifu serikali. Hiyo ni kesi kubwa, ni sawa sana kumtukana mkuu wa nchi. Unaelewa vizuri? Na kesi ya pili ni ile swala la kukaa na vichaa ndani wakati serikali haijui na inaleta madhara mtaani. Si umeelewa vizuri?
Mama yangu ana matatizo mengi ambayo kidogo yanamfanya asijitambue 90% kama ni binadamu kama tulivyo mimi na wewe. Mimi nahitaji msaada wako kutokana na matatizo alionayo mamangu. Hasa pressure inamsumbua, kisukari, ana gonjwa la moyo. Kwa hiyo kutokana na hili jambo linamchukulia kuchukua kila kitu kwake yeye sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kujikuta hapo alipo hajitambui kwamba yuko wapi na wapi alipo. Na ndio maana pale alipo ana simu, anashindwa kunipigia au kudai hata namba yangu, mpigie mwanangu aje kuna nini. Hiyo tatizo la kushikwa na sijui na machizi au na nini ni la kwangu mimi. Ila tatizo la kukashifu serikali ndio la kwake yeye. Kwa hiyo naomba Hili jambo naomba hebu tulimalize kiume. Hebu lichukue kama mzazi wako. Tuweze kuliweka sawa, kulisolve.
Kutokana na tatizo la mama yako kutokuwa na adabu na kupaza sauti yake kutukana kukashifu serikali na ilo mambo mengine ambayo kama nilivyokuelekeza hapo kuhusu kufuga fuga wandawazimu sio machizi huko pasipokuwa kufuata taratibu za kisheria. Hapo mama huyo atakuwa na atapigwa faini ya shilingi 250,000. Sawa, pamoja na ile 150,000 ya ule binti ambaye hajalipwa. Sasa watu huyu nani huyo mjumbe sijui anafanya kazi gani, ni hatari, nitawajibika naye. Sasa inatakiwa ilipe jumla 400,000 inatakiwa izidi hapa. Hiyo faini ya 250,000 kwa sababu kuleta kashfa, na hili itakuwa fundisho kwa wengine watakuwa walikuwa na tabia kama hizi. Yaani ni fundisho, ni funzo. Tunaona vizuri eh? Sasa kama upo tayari, haya tuendelee.
Sawa. Mimi nitalipa. Ila naomba dhamana. Nahitaji muda wa kuilipa.
Siku mimi wakati ile jambo tayari umekuja hapa umeleta ombi tukusaidie. Unaniambia tena mimi nikupe siku?
Hiyo sio mimba kamanda.
Okay, sasa umeeleweka. Nashukuru sana, nashukuru sana. Afande Mariam. Njoo.
Nashukuru sana kiongozi.
Usijali, usijali. Tutalimaliza hili jambo. Wala usiwe na wasiwasi. Tutalimaliza hili jambo. Wala usiwe na tabu yoyote, usiwe na shaka. Vitu vya kawaida, kikubwa ni kutii tu. Kufanyia kazi hilo. Jambo. Afande Mariam, enda kalete ule mtuhumiwa namba 25. Kamlete hapa.
Kaa hapo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Pole mama.
Ah, hii ndio dunia mwanangu.
Nashukuru.
Sasa mama, umeona shughuli uliyofanyia iliyotokea hapa? Jitahidi siku nyingine kuwa na heshima kidogo na chombo cha dola. Lazima uheshimu serikali. Sawa mama, upunguze kuongeongea sana. Okay.
Baba, dada akasema hivi, usinywe maji. Dada akasema maji ya wakubwa.
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe?
Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipwa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.